Naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni YouTube channel ya Chris Mauki ambayo unaweza ukapata masomo madini adimu ya kuhusu malezi, familia, ndoa, mahusiano pamoja na maendeleo binafsi, personal development. Leo natamani niwasaidie wale watu ambao wana shida ya hasira, wale watu ambao wako short tempered, wale watu ambao wana shida ya kumudu, ya kucontrol, ya kumanage hasira. Hasira ni kitu cha asili, is one of the negative emotions, ni mmojawapo ya hisia hasi ambazo mwanadamu ameumbwa nayo, na mtu asiye na hasira kabisa anaumwa, anatakiwa asaidiwe. Hasira wote tunazo, wote tunazo hasira. Tatizo linakuwa pale ambapo unakuwa na hasira ya kupitiliza au unashindwa kucontrol hasira yako inaponyanyuka, unaharibu mambo, unavunja vitu, unakuwa violent, unatukana, unatengeneza verbal abuse na unasababisha athari. Yani maana yake hasira yako inapoenda kwenye level ikasababisha athari, then wewe ni mmoja wapo wa watu naongea nao leo. Wale wanaosoma maandiko wanafahamu kabisa, hata Biblia inasema kwamba iweni na hasira lakini msitende dhambi, kwa sababu kuwepo na hasira, kuwa na hasira ni kitu cha kawaida, hata Mungu anaelewa. Lakini unapofika hasira ikakupush na kukuinfluence kufanya tofauti na mapenzi ya Mungu, then hasira inakuwa imeshakuwa tatizo kwako, na maandiko yanakataa hasira kukaa ndani muda mrefu, na ndio maana nimewahi kuzungumza hapa hapa kwenye YouTube kuhusu athari za vitu kama kinyongo katika mahusiano. Hasira inavyokaa ndani inatengeneza kinyongo, kinyongo kinaweza kutengeneza kisasi na vitu kama hivyo. Baadhi ya vitu ambavyo vitakusaidia, watu wengi wameniuliza, nina hasira, nina shida, hasira yangu imekuwa inafanya nikimpiga mpenzi wangu au nikimtukana, nikimjibu vibaya, nikikosa kumheshimu kwa sababu ya hasira, ninafanya nini ili niweze kucontrol hasira? Baadhi ya mambo matano ambayo natamani kupe ya kusaidie kupona katika ishu ya hasira. Jambo la kwanza, don't be attached. Usijishikilie kwenye hizo hisia, using'ang'anie hisia za maumivu, hisia za hasira. Hisia za hasira zinavyotokea, ziweke, zi distance na wewe, ziweke mbali na wewe. Usijiingize ukazishika ukasema hii ndio hasira yangu, ndivyo nilivyo, ukazizoea ukaona kabisa mimi ndio ninavyo behave hivi, kwa kila nikasirika lazima nitukane, lazima bila kutukana bado sijafurahi. Ukazishika ukazifanya za kwako, ukaziweka part and parcel na wewe, utashindwa kucontrol hasira yako. Jaribu kujidistance nao, jaribu kuonyesha effort za kujitenga nao, jaribu kutengeneza effort, jitihada za kwenye akili za kuona kabisa hichi kitu sikipendi, hichi kitu sikihitaji, hichi kitu kina athari na mimi, hichi kitu si rafiki kwangu, ili uanze kujidetach na zile hisia ambazo zinakuletea ile influence ya wewe kutenda mambo ambayo sio mazuri kupitia hasira ulionayo. Lakini kitu cha pili kitakachokusaidia kukabiliana na hasira is don't take things personal. Usichukue mambo binafsi. Mara nyingine mtu aliyekusababishia hasira yuko hivyo. Mara nyingine maneno anayosema hasemi kwako tu, anasema kwa watu wengine. Mara nyingine anafanya hivyo anavyofanya hata kwa watu wengine. Kwa nini unafikiri kafanya kwako specific? Kwa nini umechukua kama amekusema wewe moja kwa moja? Kwa nini hicho kitu usione kama ni kitu cha kawaida na usikifanye kama personal, umeniambia mimi, unanitukana mimi, unanielewa mimi? Hapana, don't take things personal. Kuna vitu vingine vione kabisa kwamba ndivyo vilivyo. Yamkini huyu mtu hana shida na wewe, ila ana shida na watu wa kawaida. Na mara nyingine hebu jaribu kufikiri kwamba yamkini huyu mtu ana shida yeye, yeye ndio anashindwa kujimanage, yeye ndio ana mdomo mbaya, yeye ndio watu wengi wanalalamika. Kutoka kugundua mara nyingine kuna watu wengine unagombana nao, hata mtu yote ukimuuliza kwamba huyu au huyu mtu bwana mgumu sana kuishi naye, kumbe unaanza kugombana naye kwa sababu umechukua vitu personal, kumbe yeye ndio mwenye shida. Don't take things personal. Jambo la tatu, achilia. Usibebe vitu, usi take grudges, don't hold things longer. Mliona kuna tafiti iliwahi kutembea kwamba asilimia 47 ya kansa, magonjwa ya saratani Yanasababishwa na watu kutokusamehe, watu kutokubeba, watu kubeba vitu, watu kutokuachia mambo. Ya nini unabeba mambo muda mrefu? Ni vizuri ufahamu, ukibeba jambo moyoni unakuwa weak emotionally, unakuwa fragile, unakuwa weak emotionally, unakuwa rahisi sana kutikiswa na hasira, na hasira zikaerupt kirahisi. Kwa hiyo usibebe vitu, jifunze kuachilia, learn to let things go. Huna haja kumshika uliyegombana naye, huna haja kumshika uliyekosana naye, huna haja kumshika aliyekufanyia hichi, huna haja kushika hasira ndani yako kuhusu jirani yako au kuhusu ndugu yako, kuhusu wazazi wako. Hebu yaachie, pukuta watu, pukuta watu. Na mara nyingi wanawaambia watu, you cannot fly high if you're holding burdens. Huwezi kuruka juu kama unabeba mizigo. Na watu wengine wamekuwa mizigo kwako, wanakufanya ushindwe kwenda juu, uende kushindwa kufly high kwa sababu umewashika watu. Hebu waachie, wapukute, ili ndani yako wakuache ukiwa una amani, upepo unapita ndani ya moyo wako pasipo kuwabeba watu wengi ndani yako. Jambo la nne, jielewe, jifahamu, jichunguze. Hasira ina urahisi wa kulipuka kama hujajijua ndani yako. Hebu jichunguze, ujione. Je, una stress? Je, una njaa? Kwa sababu watu wengi wenye njaa wanakuwa wana hasira za muda mfupi. Kwa hiyo kama ukiwa una njaa unaweza kumjibu mtu kitu ambacho huku plan, kwa sababu una njaa, akamwambia bana mambo vipi, akakutania utani wa kawaida tu ukaanza kuja juu ukamshika koo kwa sababu una njaa. Hebu jiulize, una frustrations? Kuna kitu ambacho kinakupa frustrations. Hebu jiulize, kuna kitu ambacho kinakupa dilemma ndani ya moyo. Watu wanaokuzunguka hawaoni. Wewe sio transparent kwamba waone ndani yako kuna kitu fulani. Unatakiwa kucommunicate kwa kuzungumza. Unatakiwa kucommunicate kwa kuzungumza. Sasa hebu jichunguze ndani yako ili uone una kitu gani kinachokusumbua, kinachokuletea shida ya kihisia, ambacho unajua kabisa hichi kitu kitanifanya nikasirike, niwe maneno yangu ya matusi yawe karibu. Kwa mfano, unaweza kuwa umekuja sehemu una hasira, umetoka nayo sehemu nyingine. Hebu jiangalie ndani yako, kama una hasira basi anza kubehave katika hali ambayo itakuepusha mtu asije akakanyaga hisia zako, kwa sababu utaerupt hapa, watu wataona hasira zako ni kubwa, kumbe tatizo halijaanzia hapa, tatizo limetoka sehemu nyingine. Kitaalam tunaita anger displacement. Umeleta hasira za ofisini nyumbani, wanafikiri kwamba hizi hasira zimetokana pale nyumbani, kumbe hizi hasira ulikuwa umezibeba sehemu nyingine. Kwa ukiweza kujichunguza utafahamu kabisa kuna vitu ambavyo ninavyo ambavyo vinaweza vikaleta shida, kwa hiyo ngoja nitulie. Na mwisho kabisa, ongea, talk, zungumza. Kama unahisi una mazingira uliyoyagundua baada ya kujichunguza kwamba una njaa au uko frustrated au una stress, kwa haya mazingira ni weak, ni dhaifu katika wewe kutukana, kumshika mtu koo, kusema maneno makali kwa ajili ya hasira, au hasira zako kukuzidi wewe mwenyewe, hebu zungumza. Kama mtu anataka kuambia kitu, mwambie kiukweli kabisa kwamba I cannot talk right now. Mwambie mtu kwamba sasa hivi nafikiri siko tayari kuzungumza. Mara nyingine kuna watu wameona waandishi wa habari wanaongea na mtu fulani, alafu anashangaa na hasira. Tyson alikuwa na mambo hayo sana na hasira, anashika mic, anapiga chini, anavunja kamera. Kama unahisi ndani yako kuna hisia ambazo ni negative ambazo zinaweza zikakusababishia hasira ikalipuka, mwambie huyu mtu wa habari kwamba siko tayari kuzungumza sasa, au siko tayari kuongelea jambo hilo sasa. Mara nyingine unaweza kuulizwa kitu ambacho kina kufrustrate, na waandishi wengine wanafanya hivyo makusudi kabisa. Mwambie siko tayari kuzungumza sasa. Yamkini uko na mpenzi wako ameongea kitu alafu akataka mlizungumze hilo jambo wakati huo, na unajua kabisa una hasira ambayo unaweza kumshika ukampiga au ukasema neno baya au ukatamka neno ambalo litamharass, litamfanya atafikiri vibaya. Mwambie kwamba naomba tusiongee sasa hivi, sijisikii vizuri kihisia kuongea sasa. Kwa nini? Kwa sababu ninaona tunaweza tukafika pabaya sana, au tukalazimisha tukafanya tukio ambalo sio zuri. Ninaomba tupumzike au tutulie, tutaongea baadaye. Au mweleze mwenzako kwamba siko kwenye position ya kuzungumza hilo sasa, nafikiri nikikaa vizuri kihisia nitamwambia. Usiseme tu sizungumzi sasa hivi, sitaki kuongea, sitaki kuongea. Hapana, ni vizuri na yeye ajue kwamba kinachokufanya usitaki kuongea ni hali ya hisia iliyoko ndani yako. Kwa hiyo mwambie nikipoa, nikipumzika, nikimaliza nitaongea. Kama unataka kupumzika, kulala, mwambie naomba nipate dakika chache nipumzike kidogo au nilale kidogo, au kama naomba nipate chakula kwanza, nikishakula tutaongea. Kama ni njaa nilikuwa nakusumbua, mwambie sasa hivi nafikiri nahisi na njaa, kwa hali yangu naweza nikakujibu vibaya alafu ikawa ngumu. Hebu ngoja nimalize kula alafu tunaweza tukaongea. Zungumza. Hawezi kufahamu kama hujasema, hawezi kuona ndani ya kichwa chako una mawazo gani. Talk, zungumza, conversate ili aweze kufahamu. Haya mambo matano ukiyajaribu, kwa nina uhakika yatatoa Tatizo lako la hasira kutoka level moja ya juu kushuka chini kidogo, ili usiweze kuwa kila siku unajuta, unaomba msamaha kwa sababu ya hasira. Wengi tunasema shetani amenipitia kwa sababu ya hasira, kumbe wakati mwingine tunamsingizia shetani tu. Kuna vitu ambavyo you can manage by yourself, unaweza kuvimanage wewe mwenyewe. Kuwa na hasira ni kitu cha kawaida, lakini hasira hiyo kuanza kuleta athari ni kitu ambacho hakikubaliki kwa kweli. Watch out and manage your anger. Mimi naitwa Chris Mauki.